Thank you, Lord. Testimony after testimony. Hii ni ya nani? What is it?
Nikipata job inakatika tu. Yaani, nikipata kazi inakatika. It was to go to US all of a sudden.
Nani? Wewe. What happened?
Ilienda tu hivi nikaambiwa hiyo nafasi ilienda.
Come out, you demon. Toa mtoto. Come out of her. You evil spirit. Come out of her. Take out of her. Demon spirit. Hey. Come out. Hey. Come out. Come out. Come out. Hiyo ndio inamdeliver. Connection to the fire. Holy Ghost fire. Hey. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus. Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani uliye ndani yake?
Kasema wake. Sitaki afanikiwe. Nimefunga. Nimefunga. Haizi enda ng'ambo. Nasaidia wazazi wake.
Simamisha, simamisha. Time is gone. In the mighty name of Jesus, come out. Bow down. Jesus Christ's name. Mwachilie. She's free. There was, where is your partner?
Tuliwachana.
Because it was like a battle, it was like a war. It was, hey, mambo haikuwa mzuri. How the relationship will break. There was a lot of issues. And the gentleman spoke a lot of cursing words. Alikasirika, whatever in the heart. I'm seeing so many things ambazo will come up like a curse on you. Okay? So where's your mom?
Ako Bomet. Ako Bomet.
Ako wapi?
Home.
Home. And also, you know, your relationship with the mom, your parents, imekuwa also an issue. So from today, nimekubless because that spirit is gone now. Imeisha, is dead.
Amen. Amen.
Because umekuwa unalala, unakuwa na nightmare, you don't understand yourself. And this image keeps coming to you in the dream. Like a man.
Spiritual husband.
Spiritual husband, I know. Comes coming to you. There's a time ulikuwa na dream, ukiwa na wedding in the dream. So now that's how relationships zako zinakuja zinaisha. Now people come to you, ni wale watu wameoa. They come to you now.
Hata mwenye niko na yeye ni married.
Hata mwenye uko naye ni married.
Niombe atoke.
Namwambia atoke. So listen to me. This life of shame is over.
Amen.
Die! Live up. Turn. Die! Come on. Die! Jesus Christ's name. Come on. My daughter is free. Come, follow me. Follow me. Come, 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 come. Come. Pick your passport. Follow me. Follow me. I bless your passport. There is journey before you.
Amen.
Okay? There is journey before you. You will travel. In Jesus' name.
Amen. Amen.
Rejection is over. Thank you, Lord.
Amen.
This is your altar fruit. Are they ripe? Are they okay? I want something good, something smart. Smart like my daughter. Take.
Weka kwa nyumba yako. Breakthrough from today. And I want to see her for counseling because I don't want you to go back to that married man. Nataka ujitenge. Mungu ameprepare the best man for you. In Jesus' name. So please, you talk to her because you may not meet her now. Talk to her. I want to see her on Sunday. So prepare yourself. There's journey before you. Rejection is done. It's over. Thank you, Lord.
Kwa majina yangu naitwa Faith, natoka Bomet. Nilikuwa nimekuja on Sunday, mara yangu ya pili. It was very powerful. Nimeona mkono wa Mungu.
Amen.
Kuja hata nikiwa mgonjwa, nilikuwa naumwa na kichwa, mtoto alikuwa na fever. Nikuja nilikuwa mgonjwa, mtoto alikuwa na fever. But vile tuliingia hapa nikaona ameanza hata kucheza. In fact hakuwa ameenda. Aliniambia niko na safari. Another thing, mambo na spiritual husband. Na vile mume wangu alinicursed. Aliniambia na vile ndoa yangu ilivunjika.
There was, where is your partner?
Tuliwachana.
Because it was like a battle, it was like a war. It was, hey, mambo haikuwa mzuri. How the relationship will break. There was a lot of issues.
Baba mtoto. Tulikosana 3 years ago.
Okay.
Prophet aliniambia ilikuwa mambo na maneno, na actually ni ukweli. Maneno ilikuwa mingi. Ni maneno ilifanya tukosane, na tena hakuwa mtu straightforward. Alianza tu kunilaani vile mtumishi, yani vile ameniambia ni exactly vile iko.
Unaweza kumbuka?
And the gentleman spoke a lot of cursing words. Alikasirika, whatever in the heart. I'm seeing so many things ambazo will come up like a curse on you. Okay?
Sema mahali nitaenda sitakuwa na amani, sitakaa hata kwa ndoa, nitabaki nikihangaika, na kwa sasa naweza sema niko hivyo.
Wow.
Yeye alioa lakini ni kama aliwachana tena na huyo. I think chu alikuwa amenilipa.
So where's your mom?
Ako Bomet. Ako Bomet.
Ako wapi?
Home.
Home. And also, you know, your relationship with the mom, your parents, imekuwa also an issue. So from today, nimekubless because that spirit is gone now. Imeisha.
Mamangu ako nyumbani. Ako poa. Kuna wakati tulikuwa tunakosana, but for the last, I think, especially hiyo time nilikuwa kwangu, hatukuwa in good moods, hatukuwa tunaongea vizuri. Yaani vile tu mtumishi wa Mungu amesema ni ukweli. After nilitoka huko tukaanza kuongea, lakini si ile.
Is dead.
Amen.
Because umekuwa unalala, unakuwa na nightmare, you don't understand yourself. And this image keeps coming to you in the dream. Like a man.
Spiritual husband.
Spiritual husband, I know. Comes coming to you. There's a time ulikuwa na dream, ukiwa na wedding in the dream. So now that's how relationships zako zinakuja zinaisha. Now people come to you, ni wale watu wameoa. They come to you now.
Hata mwenye niko na yeye ni married.
Hata mwenye uko naye ni married.
Niombee atoke.
Namwambia atoke. So listen to me. This
Mtoto mbaya ni spiritual husband. Saa zingine naota nikiwa nimezaa mtoto, ati huyo mtoto ako na, yani ni nyoka. Mara oh, nimeoleka mahali, nimefanyiwa harusi na mtu mwenye, how can I explain it? Naweza sema ni mtu mzee mwenye amekomaa around, mwenye ako na around 70 years. In fact, saa zingine naona.
Wow. Is it true?
Exactly. Kwanza najipata nimelia juu hapo ni ukweli, ukweli kabisa. Unaona kuanzia yani tangu nitoke kwa hiyo marriage yangu, Nimepata mwenye nilipatana na yeye ni married, mwingine alikuwa mtiset, mwingine tena Mchaluo married, Mchaluo mwingine married, dada mwenye niko na yeye saa hii ni married.
Married.
Yani mapenzi, yani oh, kana, yani mimi siwezi, yani nini yangu mapenzi yangu na mtu mwenye hajaoa hailast. Niko na rejection, what I can say.
Rejection is over.
Amen.
Thank you, Lord. Life of shame is over.
Amen.
Die! Live up. Jump. Die! Come.
Kuna mwenye anapitia passport. Ako na rejection pia.
Okay.
Hapo mahali na shetani kuniaibisha ni ukweli. Juu mi nikijaribu kununua kitu naibiwa. Kama recently, I think 2 months ago, nilikuwa nimenunua TV ya Hisense. You know, I normally pray. So I think 2 months ago nilikuwa nimenunua 75 inches. Imagine nakwambia hiyo TV haikumaliza hata 3 weeks. Nikaibiwa. Si watu waliongea, walisema sua naomba. Sasa yani shetani aliniaibisha kwa plot yetu. Kitu ingine ni hiyo ndoa. Juu nilikuwa nimelipa vizuri, watu hawakuona makosa ya baba mtoto. Walisema mimi ni mbaya, yani mpaka kila mahali nilikuwa naona aibu.
My daughter is free. Come, follow me. Follow me. Come, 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 come. Come. Pick your passport. Follow me. Follow me. I bless your passport. There is journey before you.
Amen.
Okay? There is journey before you. You will travel. In Jesus' name.
Amen. Amen. Nilikuwa nimeapply niende Australia. All of a sudden
Songesha mic.
nikaambiwa sijui nini nini, yani ilikatika tu without no reason. Hata tena nikakuja kuapply kwenda Qatar, tukakozana na agent for no reason. Hii ya nini US nikaenda March. Mwenye alikuwa ananiconnect akaniambia sijui hiyo kampuni ili collapse nini na nini. Nikaona tu ni shetani. Bado niko na tumaini. Mi naweza sema nakuanga mix. At the time, yani saa zingine naenda form. Saa zingine ndio huyu mimi niko kanisa. Najua Mungu amenibadilisha.
Right.
Naweza waambia Mungu wako. Hata nimeamini nimepona, nilikuja nikiwa mgonjwa. Mtoto alikuwa mgonjwa, ingewezekana hata ungeonyesha. Huyu alikuwa mgonjwa nakwambia hata jana sikulala. Alikuwa mgonjwa, nikapeleka hosi, nikaambiwa hata hakuna ugonjwa, alikuwa na joto mingi, hakuwa anakula. Lakini tangu tuingie kanisa akaanza kuniambia ako na njaa. Na ukisikia saa hizi hana moto.
Wow.
Joto imeisha.
Viewers, watch your screen. This is the little angel who came here with high fever, as we've heard from her mom. But immediately they entered the church, you can see the baby akaanza kuchange. And right now, the baby is active, the baby is healed, and we give God all the glory. As you've heard from her mom, she was so worried about her daughter, but now she's happy that her daughter is healed, and they're going home happy to the glory of God. Father, receive all the glory. Thank you.
Naweza mwambia waamini Mungu wako.
Songesha mic. Nakupenda.
Mungu wa hii madhabahu wako. Nimeona, mi nimejionea kwa macho.